Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa tamu taslim ala Sayyidina Muhammad as-Sadiq al-Wa'd al-Amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min uhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. Tuko katika Suratu Nun yenye aya 52 ambayo imeteremka katika mji wa Makka. Nun yametangulia maelezo kuhusu herufi hizi zilizokatwa katwa na kutengwa mwanzo wa Suratul Baqara. Allah mtukufu anaapa kwa kalamu ambayo kwayo malaika na watu wanaandikia na wakakielewa wanachokiandikia cha kheri na manfaa na aina za ilmu. Nun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khalaqa an-nuna wa hiya dawa wa khalaqa al-qalam faqala uktub. Allah kaumba nun wa hiya dawa, ni mnyama. Wa khalaqa al-qalam, akaumba na kalam, faqal, kisha akasema uktub, andika. Qala wama aktub, kalamu ikasema nini niandike Rabb? Qala uktub ma huwa kain ila yaumil qiyama, andika kila kinachotokea na kitakachotokea mpaka siku ya kiyama. Min amali al-ma'mul bih birrin au fujur, wema au ovu, au rizq maqsum, au rizqi iliyogawanyiwa, halal au haram, andika halali au haram. Thumma ilzama kulla shay'in min dhalika sha'nu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa anakusudia kalam. Jambo la mwanzo lilokuwa limetengenezwa liloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kalam. Wal qalam, na kalam adh-dhahir annahu jinsul qalam alladhi yaktubu bihi qawlihi iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Allah amemfundisha mwanadamu kwa kutumia kalam. Kwa hiyo kalam ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo Jalla wa Ala katika aya hii anatuambia nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. La ilaha illa Allah. Allah ameapa na kalamu, kisha akaendelea kusema Jalla wa Ala kwa uwezo wake na utukufu wake kueleza habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na utukufu wake, akasema walqalami wama yasturun, na hapa kwa kalamu na yale waandikayo malaika. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ma anta bi ni'mati rabbika, kwa neema ya Mola wako Muhammad wewe si bimajnun, si mwenda wazimu. Maana walimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walimuita majnun, walimuita mwenda wazimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaikawaza, naambia hukuwa ewe mtume kwa sababu ya neema ya Allah mtukufu kwako ya unabii na utume ni mchache wa akili wala mwenye uduni wa maoni. Allah kabisa anaikataa haya. Ayuha alikhwata alkiram, ma darsu alawwal min surati alqalam, tuko katika darsa ya kwanza katika suratul Alqalam. Inapokelewa kutubu sira, katika vita vya sira, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume rehma na amani ziwe juu yake, rama ashabihi fi tariqi majnunan, alimuona na masahaba wake katika njia mwenda wazimu. Fasalahum suala al-arif qal, mtume akawauliza man hadha, lakini swali linajulikana. Qalu majnun, masahaba wakamwambia Rasulullah ni mwenda wazimu. Qala, mtume akasema la bal hadha mubtala. Mtume akasema hapana, huyu si mwenda wazimu, huyu amepewa tu mtihani. Almajnun man asa Allah, mwenda wazimu ni yule ambaye anamwasi Mola wake. Ibnu Adam attali rabbak tusamma aqilan, ati rabbak tusamma aqilan, mtii Mola wako utaitwa mwenye akili. Wala taasih fatusamma jahilan, usimwasi Allah utaitwa mjinga. Wakafa bilmar'i, na inatosha kwa mwanadamu kuwa na ilmu, an yakhsha Allah, kumwogopa Allah. Wakafa bihi jahlan an yasi, na inatosha kwa binadamu kuwa ujinga pale ambapo anapomwasi Allah. Kwa hiyo Ikiwa unamwasi Allah, wewe hata na ilmu gani, basi wewe ni jahil, ni mjinga. Na ukiwa unamtii Allah, elimu yako ikiwa chache, wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, huku wewe mtume, kwa sababu ya neema ya Allah mtukufu kwako ya unabii na utume, ni mchache wa akili wala mwenye uduni wa maoni. Kwa hiyo qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa atani rahmatan min indi fa'ummiyat alaykum anilzumumuha wa antum laha karihun. Ayuha al-ikhwata al-kiram, yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume anasema arjahkum aqlan ashaddakum lillahi hubban, mwenye akili zaidi ni yule ambaye alikuwa na mapenzi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda Allah katika kila njia. Kwa hiyo kullu nas yabhath an saadati, kila mwanadamu anatafuta furaha katika dunia. Yabhath an salamati, anatafuta amani, anatafuta ukubwa, atafawaq. Fakulluna yuhibbu at-tafawuq wal falah, sote tunapenda tufaulu, tupate daraja za juu, walfawz warruqa, tupande. Walakin almu'min wahada, lakini mu'min peke yake, huwa alladhi arafa kaifa yakhtar, anajua vipi achague. Innahu yakhtaru albaqi ala alfania, anachagua kilichobakia, anachagua chenye kubakia kuliko chenye kuondoka. Yakhtar aslul gamal wa huwa rabbul alamin, mu'min anachagua asili ya uzuri, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ghaira almu'minin, ama sio kwa muislam, fayakhtar, anachagua man atah lillah, kile ambacho Allah atakachokiondosha katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenye akili zaidi ni yule ambaye anakuwa na hofu ya Allah na mapenzi ya Allah. Innal mu'min wa ghaira almu'min, hakika mu'min na asiyekuwa mu'min wote wanapenda, wanachagua. Lakini mu'min arafa kaifa yakhtar, anajua, arifa, amefahamu vipi achague. Fa kullu makhluqun, kila kiumbe, yabhath an salamati, anatafuta amani, utulivu, anatamani afaulu, fi kulli majal, kila sehemu. Amma almu'min fa innahu, hakika mu'min kajua aslul gamal, uzuri asili yake ni upi, amefahamu aslul kamal, ukamilifu uko wapi, amefahamu kuwa mapenzi ya Allah ndo kila kitu. Walladhina amanu ashaddu hubba lillah, mu'min wa kweli mapenzi yake makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio almu'min ikhtara al-asl, mu'min anachagua asili. Ibnu Adam utlubni tajidni, nitafute utanipata, na ukinipata wajadta kulla shay, umepata kila kitu, na ukinikosa fataka kulla shay, umekosa kila kitu. Wa ana uhibbu ilaika min kulli shay, na mimi napenda kwako kila kitu. Falmu'min, mu'min ja'ala alhumum hamman wahida, fikra yake hamu yake ni kitu kimoja. Fakafahu Allah alhumum kulla, atamtosha Allah katika hamu zote. Mu'min ni yule ambaye anaofanya vitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii dunia ni tunapita tu, hatudumu. Kwa hiyo mwenye kujishughulisha, Mtume anasema man shaghalahu dhikri, atakayejishughulisha na dhikri yangu ya kumtaja Allah, an masalati, kuliko kuniomba, ataituhu fawqa ma ata sailin, nitampa kuliko vile ambavyo watu wanavyoviomba. Wal aqilu huwa alladhi ya'rifu billah. Hapa na tafsiri kwa Mtume si mwenda wazimu, hukuwa wewe ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kwa sababu ya neema ya Allah mtukufu kwako ya unabii na utume ni mchache wa akili wala mwenye uduni wa maoni. Kwa hiyo ahibatu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam si mwenda wazimu, ni mwenye akili. Wal aqil huwa alladhi ya'rifu Allah wa ya'rif manhaj Allah wa yataqarrab ila Allah, anamjua Allah, anajua njia Allah, anajikurubisha kwake. Wal majnun huwa alladhi gharratuhu alhayatu ad-dunya wa dharratuhu, dunia imemghuri na ikamdhuru. Fadunya taghurru wa tadhurru wa tamur, dunia inapita inadhuru na inaondoka. Wadunya fania, dunia inamalizika. Ad-dunya daru man la dara lah, dunia ni nyumba kwa soko na nyumba. Wala hayasa man la aqla lah, na anaikimbilia mtu ambaye alikuwa hana akili. Ad-dunya daru man la dara lah, dunia ni nyumba mtu ambaye asokuwa na nyumba. Ad-dunya matiya nafiq mamar fahiya washikatu zawal saria intiqal hiya daru balai wa inqita, dunia nyumba mabalaa ya kumalizika. Dunia daru taklif wal akhirah daru tashrif wa hiya daru aljaza wal khulud.
Akhira ndio nyumba ya milele na malipo. Falmajnun, kwa hiyo mwenda wazimu, huwa alladhi yasi llah, yule ambaye anamwasi Allah. Wal aqil huwa alladhi yutii llah, mwenye akili anamtii Allah. Wakafaka ala aduwika nasran annahu fi maasiyati llah, tosha maadui zako katika nasri pale ambapo wanapomwasi Allah. Nun walqalami wama yasturun. Ayuha alikhwata alkiram, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwa upana katika aya hii. Tuendelee mbele. Ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun, na kwa hakika wewe una malipo ghaira mamnun, yasiyokatika. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Rasul, na wewe una malipo makubwa yasiyopunguzwa wala kukatwa kwa yale matatizo unayopambana nayo katika ufikishaji wa ujumbe. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fasatubsiru wa yubsirun, karibu utaona na wao wataona. Na hakika wewe ewe mtume uko juu, utaona na wao wataona, na wewe una malipo makubwa yasiyopunguzwa wala kukatwa kwa yale matatizo unayopambana nayo katika ufikishaji wa ujumbe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anampa nguvu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yale ambayo anayokutana nayo. Kwa hiyo Allah akaendelea kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia tukufu, na hakika wewe ewe mtume uko juu kwa tabia nzuri, nazo ni zile tabia njema zilizomo kwenye Qur'ani, kwani kuifuata Qur'ani ilikuwa ni sifa yake, kwani alikuwa akitekeleza amri zake na kukomeka na makatazo anayokatazwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabia zake zilikuwa ni za aina yake. Aliulizwa Sayyidatuna Aisha, tabia za Mtume ni zipi? Akasema kana khuluquhu alquran, tabia za bwana Mtume ilikuwa ni Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani ambayo inayotembea sallallahu alaihi wasallam. Amani hawa iwe juu yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia za bwana Mtume zilikuwa ni Qur'ani, Qur'ani ambayo inayotembea sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ahibati fillah, awalana rabbuna jalla jalalu wa dhatun kamila fi asma'ihi alhusna wa sifatihi alfadl fahuwa rahimun, Allah ni mwingi wa rehma, wa sifatuhu alfadl fahuwa rahimun, Allah ni mwenye hurma, karimun, adlun, ghafurun, qawiyun, azizun, latifun, fala yastati'u makhluqun an yataqarraba ilayhi wa yus'ad biqurbihi illa bilkamal. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa ukamilifu. Lidhalika kana dinullah dinul kamal, dinur rahma, dinul adl, dini ya Uislam, dini ya hishma, dini ya huruma, dini ya uadilifu, dinul maslaha amma wa dinul insaf, dini ya insaf. Allahu jalla jalalu dhatun kamila wala yataqarrabu ilayhi almutaqarribuna illa bikamalin huwa wasilatuhum ilayhi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa Allah akamsifu akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, khasa, hakika Mtume Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Idhan famanhajullahi azza wa jalla qaimun ala alkhuluq, manhaj Allah aloweka imefungamana na tabia. Tabia ndo kila kitu. Wanabii alayhi salatu wassalam law lam yakun fi a'la darajati akhlaqiyya, lau mtume angekuwa hana daraja kubwa ya tabia, lama qana'at anta bihadha almanhaj, wewe usingekubali kumfuata. Falmanhaj bishakli nadhari la yaqna'u illa an yujassidu bisuluk. Falidhalika kana al-anbiya muhimmatan, manabii walikuwa na mambo mawili muhimu sana, muhimma bayania wa muhimma qiyadia. Falmuhimma bayania an yubayina laka, muhimma bayania akubainishie wewe ma taf'al wa ma la taf'al, ufanye na haya usiyafanye. Lakin muhimma alqudwa hiya an yakuna kamila, na wewe amekamilika. Lidhalika yaqulu Allahu ta'ala wa innaka ya Muhammad, wa in harfun mushabbahatun bilfi'li yufidu at-tawkid la'ala khuluqin adhim, wallamu Lamu tawkid aidan, fallamu alwaqi'a fi jawab in hiya illa lamu tawkid ala tufidu alisti'la, ay anna nabii sallallahu alayhi wasallam laysa dha khuluqin bal huwa khuluqin wa shattanu ma baina alma'nayn. Idha qulta nabiyu khuluqin ay mutamakkin min makarimi alakhlaq, wal insan ahyanan qad yaqa'u fi sira' baina akhdhin wa rad, iqdamin wal ihjam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake hadha dhu khuluq, huyu ana tabia ala khuluqin adhim, fahuwa yani a'maqul, yuko ndani ya tabia zilizokuwa nzuri Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakam tubligh akhlaqi nabii wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika mtume wewe uko juu ya tabia nzuri sallallahu alaihi wasallam. Mtume tabia zake zilionekana kwa watu ambao alikuwa ameishi nao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabia zake zilionekana kwa jamii alikuwa akiishi nayo. Wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa nzuri. Allah tujalie na sisi tuwe na tabia kama alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala sa'altu Aisha, anasema mmoja katika sahaba nilimuuliza Sayyidatuna Aisha, akhbirni ya ummi almu'minin, niambie ummi almu'minin an khuluq rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabia za bwana mtume zilikuwaje? Faqalat ataqra'u alquran, akamuuliza unasoma Quran? Faqultu na'am, akasema ndio. Faqala Sayyidatuna Aisha akasema kana khuluquhu alquran, tabia za bwana mtume ilikuwa Quran. Hadha mukhtasar, hii ni kwa ufupi tabia za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Qur'ani. La ilaha illa Allah. Sisi ili tu mjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tufuate Qur'ani, tuisome Qur'ani. Wa yuhibbu alfuqara, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake alikuwa akipenda mafakiri, na Qur'ani imetuamrisha hivyo. Kwa hiyo na hakika wewe mtume uko juu kwa tabia nzuri, nazo ni zile tabia njema zilizomo kwenye Qur'ani, kwani kuifuata Qur'ani ilikuwa ni sifa yake, kwani alikuwa akiitekeleza amri zake na akikomeka na yale anayokatazwa. Inshallah takoma hapa, tutakuja kuendelea katika sura hii katika darsa inayokuja. Al-ilmu indallah, elimu ni kwa Allah.